Crazy Rocket now available on PMBet.
Kawaida sisi hatuwezi fatana na wao kwamba walileta mtu ya wapi akafatana na CS je akafata, si hatuangalii mtu, wao ndio wanachungulia Simba kitu gani nafanya, alafu ndio wanafatanisha.
Peti, mwanzo ulikuwa unasema kwamba Simba ndo kikosi ambacho kinamiliki wazee wengi, lakini kwa sasa tunaona Simba anasajili wachezaji wenye umri mdogo na wale wenye umri mkubwa wanatimkia kunako klabu yao.
Na kanuni TFF wako kwenye mpango wa kubadili kanuni. Sasa hivi mchezaji wanapoingia uwanjani lazima watoe shikamoo kwa heshima ambayo iko. Kwa sababu Joshua Mutale anao miaka 21 hivi tunaongea, ametolewa Zambia, sio tu sio uhamisho kama mchezaji, vile vile uhamisho ya masomo yake ambayo alikuwa anaendelea nayo kule. Sasa fikiri anaingia ndani anakutana na Aucho. Ana 34 hii mwaka. Na hiyo ni ya passport. Original anao ngapi? Ina maana akiingia mule ndani akimchezea foul au akimkaba sana, sio tu oya, sio oya vipi? Kijana unanivunjia heshima. Yaani anapewa laana. Yaani wachezaji wa Simba sasa wakutana na wachezaji ya Yanga uwanjani ni laana inatolewa.
Sawa.
Aucho anao miaka mingapi? 40. Ukikuya tena wanani angalia sisi pale anao mwaka nyingi sana 23.
Chama na miaka mingapi? Chama na miaka
Sasa angalia Chama tu Chama na Saido Simba walikuwa wanasalimiana za saizi. Sasa hivi Chama ndo ameenda kule upande wa pili.
Hujajibu swali, Chama na miaka mingapi?
Sasa yeye na Saido wanasalimiana za saizi. Mtoto ya kwanza ya Saido anao miaka 24. Sasa yeye anao miaka ngapi? Alafu Chama ndo anaambiana naye za saizi.
Unaweza kukadiria miaka ya Chama?
Nyingi sana, 40 something master.
Na
Mwenye maarobaini mangapi huko. Na ndio maana hata Simba tuachane nayo sababu tunataka damu mpya.
lakini bado kumbe Simba mliamua kuachana na Chama.
Sasa kwani hujui master ngapi? Mkataba ya Simba na Chama imeisha tarehe ngapi? 30 Juni. Tarehe 30 Juni ndio mkataba ya Simba na Chama iliisha. Baada ya pale ukaona ameenda sasa mtu gani aliacha mwenzie? Si tuliacha Chama. Muda yote Simba ikiwa inamuongezea mkataba Chama, anaongezewaga miezi 6 kabla, 3 kabla. Sasa leo mpaka saa 6 kabla ya mkataba kuisha Simba iko kimya. Ndio kwanza tunahangaika kama Cote d'Ivoire, mawapi, Mazambia, makitu gani juu ya Chama.
Kwa jinsi kikosi cha Simba ambacho kinatengenezwa kwa msimu ujao wa ligi kuu na klabu bingwa, unaiona kwamba inakwenda shirikisho, unaiona kwamba Simba inakwenda kuwania ubingwa, lakini pia kufanya vyema zaidi katika kombe la shirikisho kwa namna ya kikosi ambacho kinasajiliwa hivi sasa?
Shirikisho. Ni kweli niko naona, na kama jinsi leo taarifa imetolewa mondani, sisi Simba tuko nafasi ya 6 kwa rank ambayo imetolewa wiki moja nyuma, tuko nafasi ya 6 Afrika. Sasa timu ambayo iko nafasi ya 6 Afrika, maana yake ni kwamba huyo timu katika yani mbio ambayo iko napigania ndio unaongelea maubingwa, mbio ambayo iko napigania kufika mbali katika michuano ya kimataifa ambayo tunasema gani mtu gani ambayo anashiriki. Sisi tuko mchuano ya Confederation, sio mchuano ndogo, mchuano mkubwa te, sio mchuano wa loser, ile ni Confederation.
loser waliofeli, kumbe sio waliofeli hao.
Unajua kwa sababu gani ilikuwa inaitwa loser? Miaka ambayo iko napita na za nyuma ilikuwa inaitwa loser, ila sasa sio, sasa ni Confederation.
Mwaka juzi ilikuwa inaitwa
Ilikuwa inaitwa loser kwa sababu gani? Waliokuwa wanachemsha kule Champions League ndio wanadondokea Confederation, ndio tunaita kitu gani? Loser, walio feli wanadondoshwa. Sasa hii CAF wameangalia wakaona kwamba tutoe hiyo kanuni, tumejikuta tunapeleka au hii mchuano inapata mabingwa ambao sio halisia. Mwisho wa siku ndio mtu anaenda kukutana na Marumo, anafika baba finali, anashangilia, anasema yeye yuko juu. Marumo masala ngapi? Yaani daraja yako ya kuingia finali eti unampiga Marumo, sijui unampiga Mlesoto, unampiga nani? Ngana za mtu munene.
kudhulumiwa na Mamelodi.
Mtu alizulumiwa. Mtu gani? Zuluma ipi master nga?
Si ndio wanavyosema.
Wa kitu gani? Wanajizulumisha wenyewe. Wanajizulumisha wenyewe. Sasa CAF akasema tunatoa ile mtu akifeli, ukifeli sasa, ukifeli ukitoka umetoka. Ukitoka umetoka. Sasa ndio tuliita sasa hiyo kanuni sahihi hamuna, unahitaji losers.